Because of time,
Na kwa sababu ya muda
I'll just speak briefly.
nitazungumza kwa ufupi.
But I believe, as the man of God said,
Kama mtumishi wa Mungu alivyosema,
you cannot be taught the gift.
hauwezi kufundishwa karama,
You receive the gift.
unapokea.
But for me, the way I believe, any manifestation of God's grace in life,
Mimi ninavyoamini, ila udhihirisho sasa wa neema yoyote,
anything, even witchcraft that is not coming from God,
hata uchawi unaweza ukafundishwa.
can be taught. Are you hearing me? Are you hearing me? How it is taught, it is being taught.
Unafundishwaje sasa?
You are given principles.
Unapewa kanuni.
For example, if I want to teach people how to see visions,
Sasa nataka kufundisha mtu ataonaje katika roho.
I will teach them how to meditate.
Nitawaelekeza jinsi ya kutafakari.
Because I know in the state of meditation,
Najua ukikaa katika hali ya kutafakari
there is a higher possibility for this person to be able to see in the spirit.
kuna uwezekano mkubwa wa huyu mtu kuanza kuona.
Are you hearing me?
Ndio.
Are you hearing me? Glory to Jesus.
Amen.
So when we talk about growing in grace,
Tunapozungumza kuhusu kukua katika neema,
it means, the way I started prophesying by myself
mimi binafsi ilivyoanza
is not the way I'm doing today.
sio ambavyo nafanya leo,
And when you encounter me after 3 years from today, I'll probably be a different person.
na hata miaka mitatu ijayo naweza nikawa tena mtu tofauti kabisa.
Because there is dreams that I saw how I prophesy.
Kuna ndoto niliona siku za nyuma,
Jinsi ambavyo nitakuwa natabiri.
jinsi ambavyo nitakuwa na tabiri leo.
I'm just doing, maybe this is 30%.
Sasa hivi ni kama asilimia 30 hivi.
Hallelujah. If it is exceeding, then it's 32.5 there. I cannot exceed there.
Ikizidi sana basi ni asilimia 32.
Which means I have more years to train and grow in grace.
Kwa hiyo bado nina kazi ya kuendelea kukua, bado najifunza, sio mtoto lakini bado nakua.
I'm still growing. I'm not a baby, but I'm still growing. Are you hearing me?
Ndio.